Say amen, sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Kuna kitu nataka tu nikukumbushe. Sawa mtumishi wa Mungu? Nifanyeje? Nikukumbushe. Soma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 1. Kitabu cha Mwanzo 1. Ni utangulizi wangu hapo. Kama tutafika, kama tutaishia njiani, basi siku nyingine. Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mipaka ya wokovu. Somo langu hili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndio.
Mungu akasema iwe nuru.
Ndio.
Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ndio.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku.
Amen.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Pigia Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu, nakwenda kulisema neno hili. Naomba Bwana kwa jina la Yesu, neema yako iwe pamoja na mimi. Watu hawa ndio ambao Bwana umewaleta, Bwana umewakusudia wawepo hemani mwako wakusikilize. Bwana nitie nguvu na ukanipake mafuta. Neno hili ukalipake mafuta mabichi, linapoingia ndani ya mioyo ya watu wako likasikizishwe kwa jina la Yesu, na kukemea adui shetani na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu. Bwana Yesu, simama pamoja nami kwa utukufu wa jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen, amen, amen.
Mipaka ya wokovu. Iko mipaka kwenye wokovu wetu. Sio tu mahali popote tuna mipaka. Yaani kila mmoja, awe mama aliyeokoka, awe binti, awe si kijana, awe mzee, ana mipaka. Sema amen.
Amen.
Tutajengana mpaka Ijumaa. Si Jumapili tuna rais eti? Uniombe. Yaani kuna kitu nataka hapa tukitafuta. Kila kitu kina nini? Hivi hiki chungu hiki umewahi kiona kina hama tangia kimefika? Kinalida mpaka wake hapo. Alafu wewe Mwakibinga tangia umeendelea kuabudu hapa hivi hivi umewahi tu kuja huku bila kulinda mipaka? Kwani una mipaka ya kwako, si ndio? Ndio maana hata kwaya ikija kuimba hapa inaishia hapa. Haiwezi ikavuka hapa ikaanza kufanyaje? Ina maana tayari imevuka nini? Mipaka. Kwa kila kitu kina mipaka ya kwake. Nilipata mtumishi wa Mungu. Kwa hata tu wanyama na wenyewe wana mipaka. Hujawahi muona simba? Simba ana mipaka. Anaweza akasema simba akasema Semtema pamoja na mafifi yote hii ni ya kwangu, asiingie pale simbilisi. Maana najua mzee wa pori yupo hapa na mipaka yake ni hii hapa. Na Yesu Ibilisi ana mipaka yake. Hawezi kwenda kunywa maji anapokunywa tembo. Ina maana tembo atakafaje pamoja na kasimbilisi na maji atakwangua. Maana Ibilisi amevuka nini? Mipaka.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia hapa, inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Unanielewa?
Amen.
Yaani Mungu wetu ni wa mipaka. Alipoumba mbingu na nchi, Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia. Akatulia juu ya vilindi vya maji, akaanza kutafakari, hivi nimeumba mbingu na nchi, viende pamoja au nitenganishe? Biblia inasema kwamba baada ya kutulia Mungu akatenganisha. Ndio maana hapa mwakapala kumwanya kura basi hapa. Unafikiri Mungu vilimshinda kuviambatanisha pamoja? Ana akili. Akajua mbingu ijitenge na dunia ijitenge. Na lingine akajua mbinguni ndiko takaa mimi, mwanadamu atakaa chini. Say amen, sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa kila kitu kina mipaka yake. Biblia inasema kwamba akatulia. Alipotulia Roho wa Bwana akasema sasa umefika wakati wa kuitenganisha giza na nuru. Sasa iwe nuru na iwe giza. Hivi vitu viwili akajua, akasema hivi, vikienda kwa pamoja giza na nuru havitapatana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Havita. Ndio maana hata ukifika nyumbani mwako ukamkuta kuna giza, umeme umeisha, unapowasha tu ile nuru, kagiza kote fya, nuru inatawala. Biblia inaniambia inasema sasa Mungu akatenganisha, akasema na iwe nuru. Alafu Biblia inasema kwamba akaitenganisha nuru na giza, akaona hawa watu hawezi kwenda pamoja hawa. Nitakuwa mimi sio Mungu niliyeziumba mbingu na nchi, nitenganisha. Akatenganisha. Alipotenganisha, Biblia inasema kwamba nuru ikaanza kujitenga, na akasema iwe ikawa nuru tena, ikawa nuru njema. Sawa?
Amen.
Ikawa nuru njema.
Njema.
Alafu akaitenganisha giza. Akasema mchana kukaitwa na usiku kukaitwa. Sasa Biblia ukisoma anasema sisi sio wa gizani, sisi ni wa nuruni. Sema amina. Sisi ni wa nuruni.
Amina, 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 amina. Amen.
Maana Mungu wetu ni wa nuruni. Yeye hapendi giza. Ndio maana giza akalifukuzia mbali. Akasema nimeona kwamba nuru ni njema kuliko vitu vingine.
Amina, amina, amina.
Sema ameni kanisa. Wewe kanisa la Kisima cha Baraka, unatakiwa uwe nuru, usiwe giza maisha yako. Ukiwa giza hautafanikiwa. Walio nuruni wanafanikiwa. Praise the Lord, hallelujah. Wanafanikiwa.
Amen, amen, amen.
Maana wako nuruni. Yesu wao ni wa nuruni. Wamekubali kuwa nuruni. Hebu mpendwa kanisa la Kisima, kubali kuwa nuruni, usiwe gizani. Ukiwa gizani huwezi ukafanikiwa. Yako madhara tutayangalia baadaye. Yako madhara ya kukaa kwenye giza. Tuko pamoja?
Amen, amen.
Akatenga nuru na giza. Hata sasa lipo. Ndio maana mtu akiokoka hawi tena gizani. Si ndio?
Amen.
Ukisoma ile Wakolosai ni moja kama 15 nasema Mungu ametutoa kwenye giza, alafu ametuweka kwa mwana wa pendo lake.
Amen.
Ina maana tumetoka gizani, tumeingia wapi? Nuruni. Lazima mlokole uliokoka kubali kutoka kwenye giza uingie nuruni huku.
Amen, amen.
Haleluya. Kuna mtu naongea naye hapa, sema amina. Yaani lazima uwe nuruni. Ukikatalia gizani unakufa. Na wote waliokatalia gizani hawana jema.
Lazima ukae nuruni. Biblia inasema kwamba sisi ni barua, sisi tunasomwa, matendo yetu yako barabarani. Haya ni matendo ya mchungaji Mwanjelwa haya. Mimi unaponiona ninapotoka naenda labda Kihesa, kuna watu wanasoma. Je, mchungaji Mwanjelwa yuko gizani ama yuko nuru? Je, sijui ni nani, sijui ni Sara. Je, Sara pamoja na kutangaza ameokoka bado yuko gizani ama yuko nuru? Watu wanajua. Ndio maana ukimwambia mtu mmoja, ukimwambia ya fulani ameokoka, wewe una mnatusumbua tu hapa. Ameokoka hivi? Ah, kweli. Tunaye pa. Mnaye. Lakini anawadanganya maana hajatengwa. Sema ameni.
Amen.
Mungu atajivunia atakapoona kanisa lake limetengwa na giza alafu limeingia nuruni.
Amen.
Maana Yesu wetu ni nuru, Yesu wetu ni uzima, Yesu wetu ni uponyaji, Yesu wetu anafaa.
Amen. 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 Amina.
Oh, haleluya.
Amina.
Sema amina. Walio nuruni Bwana anawalinda,
Amen.
hawawezi kuachwa. Ndio maana mimi mtumishi wenu, mchungaji wenu, mfanyakazi wenu, natamani kuambia habari za ukweli kwamba wanuruni wametengwa na Bwana, wamewekwa kuwa akiba ya utu uzima, alafu wakamwone Mungu siku moja. Sema amina. Wametengwa wakapa.
Amina.
Ay, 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 ay.
Amina. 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 Amina.
Hapo mimi nikwambie hivi, yaani ukiwa nuruni unaishi maisha ya amani.
Amen. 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 Amen.
Unanielewa?
Amina.
Yaani unaishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Alafu ukiwa nuruni, hata kama una fedha watakuona wewe ni tajiri, maana nuru yako inakuangaza.
Amen. Amen. Amen.
Wanasema huyu hapa ni tajiri. Mimi nimekwambia chuoni, wanaambia huyu ni bwana wa mahera, ndio maana afya yake iko safi kabisa, yuko safi kila wakati, ni hela nazo. Na mimi nasema hamjakosea, maana Bwana amenitenga na umasikini.
Nazo.
Tuko pamoja? Mimi nimetengwa na umasikini. Kwa unaonekana mahali popote tajiri. Mtamuona Mungu. Subiri safari ifike ya tarehe 11. Mambo yatakayotokea mtajisikilizia nyinyi wenyewe. Sio kwamba tunajivunia utajiri, tunajivunia nuru. Jivunie nuru. Ndio maana siku hata na wanakwaya wangu hapa, tusijivunie kuimba kwetu, tujivunie mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyo juu yetu. Hayo ndio yanafaa. Mungu akikutoa gizani, usiende tena huko huko, kubali kuhama. Haleluya! Maana Mungu mwenyewe hakuitaka giza. Kasema hivi vitu haviwezi kufanya hivi, haviwezi kukaa pamoja, lazima nuru ijitegemee. Hapo anasema nikaiona nuru ni njema kuliko vitu vyote. Unaona, yani wewe ni mwema kuliko wanadamu wote ulioipokea neema hii. Wewe ni mwema kuliko hata kama unatukanwa, wewe ni mwema hata kama nakukalia vikao, wewe ni mwema mbele za Bwana. Anafurahia anapokuona kwa sababu umekaa kwenye nuru. Sisi tumetenganishwa. Ufalme wa giza na sisi ni vitu viwili tu. Usifikiri kwa nini tunatukanwa? Wanapotutafuta hatupatikani.
Amen. Amen. Amen.
Wanaposema hawa tuwaue, wanajikuta wao ndio wanaondoka. Si unakumbuka kuna Makibiu? Umepambana vita kule, umepambana, umepambana, adui ameondoka. Wewe upo.
Amen. Amen.
Mwenyewe nuru na giza viwezi kuendana. Kyanjenga ni kyaiterekita, haviwezi. Akatangaza na hapa, Nilimwambia hawezi kwa lolote. Mimi nilimwambia yule mtoto yuko wapi? Yule mimi nimemwona, yani alikuwa anasumbua sana kwenye kuomba. Yuko wapi? Yuko Igereke. Kakatilia mbali. Afu wewe upo hapa, hapo unasema oho oho. Unacheza nini? Unacheza nuru ulionayo inapiga maadui zako, nuru ulionayo inapiga watesi wako, nuru ulionayo inakuangazia. Hata usipokuwa na nuru unaonekana wewe ni tajiri, tajiri wa ufalme wa Mungu, tajiri wa fedha, tajiri wa nchi ya Tanzania. Unakuwa tajiri wewe. Glory to God, hallelujah. Nazungumza na mtu ambaye anataka awe kwenye
Amen, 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 amen. Amina.
mwenye nuru ana kibali mbele za watu na mbele za wanadamu.
Amen, amen.
Giza mpendwa ni mbaya, sio ya kuing'ang'ania. Giza inaua, giza inaleta mikosi. Giza hata uvae sana utakuona tu kwamba ila suti ile ni kama tu imejifunika kwenye mdoli. Mwangalie. Unamshangaa, namshangaa baba mmoja amepita. Yeye utafikiri tu ni kama mdoli kamepita. Namshangaa mama fulani, gauni aliyovaa yani haliendani na shepu lake. Si imekuwa halafu si hawajamshauri, sielewi. Giza. Giza. Mimi nikwambie mpendo wangu, fuata ninachokufundisha. Mwenzako anang'ang'ania kwenye nuru, naijua faida ya kwenye nuru. Nuru ina baraka. Nuru ina uwezo wa kusogeza siku za mtu zikaongezeka, hata wazikatili. Nuru inasema hapana, huyu hawezi kuondoka, huyu hapa, maana ni wa nuruni. Come on, sema amina, ni wa nuruni. Ndio maana nimwambie kanisa la Kisima cha Baraka hapa Mafifi, kinachohitajiwa cha kwanza kuonyesha ni maisha yetu matakatifu, jinsi tunavyoishi maisha matakatifu, sio fedha. Nasikia makini, maisha matakatifu ndio kibali chako. Hata kama ujara usiku watasema huyu anakula. Hata kama unasomesha kwa shida watoto, kwa shida unakopa, sio unauza na mlenda, sio unafanya hivi, lakini watasema yupi? We. Wataanza kutamka analikaka lake limoja liko na nini hapa, ukitokea gate hapa unapochepuka, hajawahi hata nifahamu, linamtumia mihela.
Hey, namsupport.
Ndio maana unaliona wewe unafikiri wewe kwa maisha alionayo atasomesha, anaisikiza? Hapana, na mimi naamini. Umesema Geita sehemu gani? Hapa hapa panaitwa japo unapoingia hivi alafu gari linaingia hivi. Yupo kaka yake hamjui. Ukimuuliza anaitwa nani, atakwambia anaitwa kwa, yani tumepotezana kwa muda mrefu sana. Anaitwa si Yakobo, si anaitwa Sayuni. Kumbe kinachokufanya ushinde, kinachokufanya uonekane kwamba wewe unasomesha ni nuru ya Jehova ile ambayo Bwana amekupaka mafuta.
Amen, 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 amen.
Kubali, kaa kwenye nuru. Ukiliona giza kimbia.
Amen, amen, amen.
Giza lifai. Ukiona hapa nafuatiliwa na giza, mwambie giza unakuja kwangu. Hey. Anakuambia nisubirie, nisubirie. Na kuna kitu tu nataka tuambie, hapana. Maadamu umesema wewe ni giza, mimi siwezi kukaa na wewe. Giza na nuru havipatani, sema amina. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba je, nuru na giza lini vikapatana? Au ibada ya sanamu na ibada ya Mungu lini vikapatana? Haviwezi kupatana. Ndugu zangu, Mungu ametuheshimisha hapa. Mimi mchungaji nina magari, nina material, ndege ipo.
Lakini kwa nini Mungu ameniheshimisha? Mimi nikwambie, sina utajiri wa kutisha, ila hela za kula ninazo. Sawa, lakini sina utajiri wa kutisha kwamba hapo pana magari, pana nani hapo, Land Rover hapo, Prado zipo hapo. Lakini wakikuuliza tu, unamfahamu mchungaji nani? Huyu wewe mwenyewe ana Maria Mwanjelwa. Yupo hapo. Ukinani ukishuka tu hapo, wauliza tu, hata mtoto mdogo. Leo na watoto wadogo wananifahamu. Sio kwamba ni fedha. Ni kujitunza, kuifuata nuru.
Amen.
Kujitunza maisha yangu, kuifuatilia nuru, kuishi maisha matakatifu. Kama Bwana alichukia giza, lazima na sisi watu tuliokoka tuichukie nini?
Giza.
Lazima tuwe na mipaka.
Amen. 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 Amen.
Mipaka itakusaidia. Yaani lazima mlokole ishi kwa mipaka, kwamba hapa hapa sio pangu. Mimi nisimame hapa hapa. Hapa hapo hapo na pale sio ila hapa. Hapa ni pa kwangu. Ni pa kwangu. Kama ukikuuliza mbona unaruka ruka? Hapana, unafikiri naruka ruka? Natafuta sehemu ya kwangu. Kuna mchezo fulani kule nyumbani, si huko huko, sijajua. Tukawa tunasema in yes. In yes. Unaenda. Endelea sasa, endelea, endelea. Niendelee na tafakari hapa. Watu kuna ameanza kukosea. In, oho, umekosea. Ndio maisha ya mtu aliyeokoka.
Amen. Amen.
Sema amina, sema amina. Ni ahidi, lazima ubahatishe. Chumba unachoishi ni sahihi. Ukiona sio sahihi, unahitaji uhame kwa jina la Bwana wa majeshi. Unahitaji uhame. Sema amina, mpige Yesu ke za shangwe.
Amina, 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 amina.
Nimekumbusha habari hapo.
Asante.
Nifikie huko haviko. Tulikuwa tunachora nini? Alafu naangalia juu. Ndivyo na utakatifu nahitaji. Ndio unahitaji wokovu. Kama unaenda tu kila chumba, kila chumba unaenda, wewe wafa wasiriwa wewe. Wewe wajitakia moto, wajitakia kifo. Sema amina. Leo nalianza somo hili, tutalimaliza Jumapili. Mungu nani tutalimaliza Ijumaa. Mungu akusaidie.
Amen. Amen. Amen.
Tafuta nuru. Nuru inamuingiza mtu mbinguni.
Amen.
Nuru inamfanikisha mtu. Usikosea. Sema amen.
Amen.
Jina tulikuwa tunasema Jacob, Jacob, Jacob. Jacob, Jacob. Yaani wokovu ukienda nao eti macho yote yanaona hivi. Unaenda. Lazima ujue kwamba hapa ni shimo, hapa sio shimo. Na ili shimo halinistahili mimi.
Amen. Amen.
Haleluya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani nataka nikwambie, jitenge na giza.
Amen. Amen. Amen.
Giza lifai. Giza limepoteza watu. Mimi nachokufundisha hapa, usipokishika na nao. Sawa mpendwa?
Mimi nanawa. Na leo hii tusipofundisha maneno kama haya, ni ya kusema tu ufanikiwe, pokea magari bakiri, na kuanzia wiki lijalo linakuja kontena kutoka South Africa. Ulilima wapi mahindi? Aha, Mungu atakupa. Watu siku ndio wanapenda mafundisho. Pokea baraka za Bwana kutoka Nigeria, pokea zikujilie mpaka chumbani kwako. Ukiona makaratasi yanadondoka, oh haleluya, kaa chini mshukuru Bwana, ni hela zile zimekuja. Mimi nakwambia hivi, ukiona utakatifu, nguvu ya Mungu inakushukia mpaka nywele zinasisimuka, shukuru Mungu kwamba asante Yesu, kwa sababu utajiri wangu sasa ndio unashuka, mimi naenda kuwa tajiri wa duniani na mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Huu ni utangulizi wangu. Nisomee Zaburi moja. Hey. Mtumishi wa Bwana. Soma hapo aliyepata. Ndio. Zaburi moja.
Zaburi 1 mstari wa kwanza unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatosha. Sema amen.
Amen. Amen.
Tuko pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Heri mtu yule asiyesimama,
Kwenda katika shauri
asiyekwenda katika shauri la wasio, ina maana la wagiza, asiyekwenda gizani.
haki
Alafu anasema wala hakusimama katika njia ya nini?
wala kusimama.
Ya wakosaji. Andiko unaweza ukawa unalisoma unapita pita tu, lakini lina umuhimu wake.
Amina.
Ina maana mtu aliyeokoka hastahili kusimama pa wenye mizaha, hastahili kusimama kwa njia za wakosaji, hastahili kusimama wala kuwasikiliza, maana wakosaji watakukosesha na wewe, wakosaji watakupeleka jehanamu, wakosaji watakupeleka kwenye tuvyumba twa gesi.
Na wenye mizaha. Amina.
Wakosaji. Heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, barazani pa wenye mizaha. Ndugu zangu, hatuhitaji kufuatilia mizaha ya watu. Ukiona hapa mizaha imezidi, chepuka, toka, sio pa kwako. Ukiona hapa pana maneno mengi hayaishi toka asubuhi, chepuka, toka, hapa kufai.
Amen. Pana giza.
Hapa ina maana tayari hapa na giza. Maana kuna watu wafundi wa kusema, wa kuongea. Kutoka saa 1 ameamka saa 12, ila amesukuma tu shuka. Ana uwezo wa kuongea mpaka saa 12 jioni. Alafu na wewe upo tu, eh? Unasema eh? Unataka kuongea wewe? Hataki, nyamaza kwanza.
Maliza mwenyewe.
Ila wewe sasa hapo tulia, sijamaliza. Mpaka jioni. Anachukua na maji anaenda kunywa. Unaelewa vizuri?
Amen.
Mimi najichunga. Kama mimi mchungaji najichunga, mshirika ni zaidi. Narudia tena, ndio maana nimesema hivi na kukumbusha. Inawezekana unaweza ukawa umejisahau wewe, barazani pa wenye mizaha hapakufai. Kuketi mahali pa wakosaji hapakufai. Ukiona pana ukosaji, kimbia. Labda kama unazungumza maneno ya Mungu, lakini ni porojo tu, porojo, porojo tu na porojo na utumbo tu, porojo, porojo, porojo. Ufai. Mbingu hazikuhesabii haki. Biblia inasema na hapo patakuwa na njia, Na hiyo njia itaitwa njia ya watakatifu. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajapokuwa wenye dhambi hawatapita pale. Ile njia ni ya watu ambao ni wajinga kwa mambo ya duniani, watapita pale. Ukiona hivyo panahitaji kukimbia.
Amen.
Mtu uliokoka, mimi nikwambie, mtu aliyeokoka ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu na mbele za watu, akijitambua.
Amen. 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 Amen.
Mimi nikwambie, ukiwa kwenye biashara tunza wokovu. Umekaa msibani Mwakapara, tunza wokovu. Usianze tu ndio kwa sababu umefika kwenye msiba si wa ndugu yako ndio mpaka naona mpaka ya huku. Angalia mlokole sasa baba. Unacheka mpaka unaenda kushika na chini. Yule nini anacheka? Amefurahi. Unacheka, yeye unacheka mpaka watu unawashangaza. Wenzako wanalia, wanaenda kuwapokea wageni ambao wanalia. Ila la hamu. Lakini si Mungu. Hauno, wewe ndio umeenda kukaa katikati ya wacheza karata. Unaangalia, unaangalia, unaangalia. Ah, ni kweli wewe ndio uliyeshi nani? Umemsumbua mwenzako. Ungeenda na maji ya nani ya jiko huko, alafu ungerudi pale na kisu. Mlokole sasa ndo anaanza kuelekeza pale.
Kopa.
Kwa anasema, ni kweli. Kopa ungeipeleka hapa kopa pale ungeenda mavi ya nani? Ya mbuzi. Alafu kanisani unakuja kutongozea sifa. Umetoka na makopa huko, umetoka sijui na mavi ya nani, sijui kanga, sijui nini, ndio unakuja hapo na kamata maiki. Unafikiri uwepo utashuka? Hapo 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 wanasema dogo. Nasema dogo. Haya mambo si ndio tunacheza. Kaa pembeni. Mimi ukirudia hatutaenda sawa. Yaani sasa hivi mimi sasa moyo wangu unataka kutoka. Na ukitaka moyo wangu utoke utakutokea kwako. Mimi nitakuchapa. Mimi nikwambie. Nitakuchapa. Dogo nyamaza. Ni nyamaza. Ni nyamaza. Hapa tuko msibani tunacheza karata. Unacheza karata wewe? Nakuuliza unacheza karata wewe? Na ndei kofi mwa mtu aliyokoka. Ah. Na maana umenipiga kabisa. Nakuuliza umenipiga? Nakuuliza umenipiga? Ndio safi. Angalia sasa. Mlokole tayari kumepasuka kwa tayari. Leo tayari umekuja. Watu wako kwenye msiba wanaanza kulia msiba wa kwako. Mlokole, jitenge na mazingira ya gizani kwa jina la Yesu. Jitenge na mazingira ya mizaha. Usiwepo hapo. Hapafai kukaa. Tafuta sehemu panapokaliwa, wewe ndio ukakae pale. Ndio maana mimi umeniona mimi mchungaji wako sina mazoea na mtu. Sina. Wewe ukanikuta kwenye banda mpira hilo hapo. Alafu na mimi Simba, Yanga. Alafu nakwambia mpaka pale mchungaji wako yule pale yule amekaa katikati. Alafu huyu amelewa pombe mapofu mpaka huko. Magere. Alafu kachungaji kako pale. Unatafuta nini? Harufu zote za ulevi, za bia safari, sijui Safari Lager, sijui maswiti, sijui nini, vyote vinaingia kwenye pua yako. Ila na wenyewe hawa wangekuwa wanajitahidi kubalansi, uangaliage huko kama unaongea sema umepataka.
Vumilia.
Uvumilie hivyo umalize mpira. Mimi wazo ukaninani kwenye starehe yangu, mimi niko kwenye starehe yangu. Na wewe nenda kanisani kwako. Mimi sitaki. Ndio maana nafundisha vitu hivi vyenye kumheshimisha Mungu wenu.
Amen. Amen.
Kama mimi mchungaji wako namheshimisha Mungu wangu, pia.
Na wewe unahitaji umheshimishe Mungu wako. Sema amen, sema amina. Ukiwa nyumbani, ukiwa hospitalini, ukiwa wapi, mheshimishe Mungu. Kuna watu watakuja hapa kwa njia ya matendo yako wewe. Unaishije pale nyumbani? Unaishije na Mungu wako? Unaishije na mume wako? Unaishije na marafiki zako? Unaishije?
Amen. Amen. Amen.
Lakini kama wewe uishi vizuri, kwenye karata umekaa, kwenye purwe upo, ndondoro nimeingia ya kwanza, mletee mtumishi wa Bwana nyingine, mletee na wewe. Hii makosa mtumishi wa Bwana, maana lazima aseme mtumishi wa Bwana. Mlokole amekuja hapa, unasukuma, unafikiri nani atakuheshimu? Nani atakuheshimisha? Nani atasema wewe umeokoka? Nani atasema atamwogopa Mungu wako? Nani atakwambia Mwakapala niombeni na shida? Nani? Na pepo lipi ambalo litatoka Mwakapala kwako wakati wewe ni wa mizaa? Pepo na lenyewe linaangalia. Ndio maana hata wale Wakapala wanasema, ila wewe unayemsema Paulo tunamjua wewe, sio kama wewe. Pepo linadharau. Nikamsema mchungaji mwenzangu, akasema wewe usinisogelee, unanuka mikojo wewe. Mimi nikafunga tu. Mungu wangu. Ndio maana naambia hivi, ndugu zangu wanangu, mniombeage. Sitamani kudharauliwa kwenye mtaa ambapo Mungu ameniweka, nikionekane watu wake, mtumishi wa Mungu amekaa hapa, amekuja, ana jambo la kusema. Sio nionage pepo wananichapa makofi mimi. No. Hapo nimepiga makofi alafu nakimbia. Never, haiwezekani. Lazima tutunze upako wa Roho Mtakatifu. Na wewe hivi wanangu, hata ukiwa nyumbani kwako, akipita mtu akisema niombee, unamsema njoo. Jiamini.
Amen. Amen.
Maana ambaye anaitunza nuru anajiamini.
Amina. Amina.
Hawezi kuwa na wasiwasi. Ngombe tu, wewe pepo mtoke wewe. Mimi niliingia mwaka 78. Nakwambia leo ndo nafasi ya kutoka. Kwa jina la Bwana majeshi, unaiumba sauti yako ya kike kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe pepo, mamlaka nilionayo ni makubwa kuliko mamlaka ya kwako. Mtoke.
Amen.
Watu wanashangaa tayari. Mwambie mnyanyue. Huyo tayari ameshapona. Ina maana amepona. Nyanyua. Wanakuta tayari amenyanyua. Sema asante Yesu. Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniponya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Shetani umeshindwa, umeshindwa. Amen. Nenda ndani. Mimi natamani hivi, lakini ukiwa na nguvu za giza, kwa nguvu za giza zitatoa. Huku naomba eti katika jina la Yesu. Wewe
Yesu tunamjua.
Nikawa nimefunga, nikamwambia, nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, nikajipa nia, nikajipa imani. Alipotoka kuongelewa ndugu yangu huyu, nikajipa imani, nikapita mbele ya pepo, nikamwambia pepo, nimekuja mimi. Mimi na mimi nanuka mimi. Pepo nikasema hapana, tuna nini na wewe? Nikasema wewe chomoka mara moja, funga kinywa chako.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Nafundisha vitu vyenye imani kubwa ambavyo vinatunzwa na nuru, nikiwa na maana vinatunzwa na utakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Alikuwa ndugu yake tu na Mwaipaya ndio anamwambia unanuka mikojo mchungaji. Sasa wewe unanuka mikojo. Mbona mbona haraka mbona mbona. Mbona.
Mimi naitwa ndani mule baba kule tayari. Alafu mwimbaji mwingine kapewa kofi. Baba lile pepo likapiga watu, wamepiga mwimbaji pale. Alafu mwingine anasema na mtu. Mimi nikatokea. Alafu nimetoa macho liko hivi. Ndio likatokea. Mwambie binti. Vipi hapa? Wewe unataka mchezo wewe? Unaambia watumishi wa Mungu wanatoka. Umeanzaje? Lazima wapendwa, ulinzi wetu na utunzaji wetu kwenye utakatifu. Jitenge na giza, jitenge na giza, nuru havipatani. Huwezi vikapatana hata siku moja. Leo uangalia kama vipata, ndio hivi sasa jua linaenda kuzama, giza ndio linasubiria, ndio lina kwa mkubwa ndio linatawala sasa. Ni sana kama panya anatawala wakati paka. Umewahi vinalala kitanda kimoja paka na panya. Wewe mwaka katika roho wewe ni paka ambaye akipita panya hapa hata awe aina gani anapiga tu na makucha. Panya tayari. Lazima uwinde. Maisha ya watumishi wa Mungu ni maisha ambayo yanahitaji kujitunza sana. Lazima uishi maisha matakatifu. Wokovu lazima uwe na mipaka. Kama wewe umeokoka, usiishi maisha ya upagani. Kama wewe umeokoka, usiishi maisha ya kukoteza okoteza tu, yani wewe ni unga unga. Yani unachanganya changanya, unachanganya changanya tu, yani changanya kikajichanganya, ukajichanganya, ukaji shemeji. Hapo unasema na mimi nimeokoka. Wokovu hauko hivyo. Mimi nisingeokoka mchungaji wenu, nisingetunza nuru yangu. Unafikiri ningekuwepo hapa? Jinsi wafalme wa giza walipoinuka. Sasa huyu hatumtaki. Atoke. Lakini Bwana akasema kama Bwana ni sivyo atakaa. Ndio maana najitunza. Si kuna mpira najitunza. Nisipokuwa na kingamuzi cha kwangu achana naye. Sisi kwenda kwa sio sehemu yangu. Mimi nikwambie hata wamama, nyie wamama kwenye vikoba vyenu na hata kama sio umekopa hela wapi, kaa vizuri na nuru yako. Wajue hapa kweli tuko kwenye kikoba, lakini tunaye mtakatifu wa Mungu mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Sio kwa maana kufananisha kwamba kwenye kikoba tuko sampo moja. Lazima niseme, nani mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Mimi juzi nimewatembelea mule kwenye asa mule. Oh, amekuja mchungaji. Nimekuja. Oh, karibu baba, karibu. Oh, mpe kiti mchungaji. So nifikiri wewe mimi ningekuwa tu dumba dumba tu dimba dimba. Wokovu wangu ni wa kudimba dimba. Na nangeni angeneshi. Alafu mimi nikwambie mama ambao unaishi maisha matakatifu hivi ujaangalia vizuri heshima ulio nayo. Na nakuita ovyo ovyo njiani. Hivi turudi tu mama zangu mlikotoka. Mlikotoka huko leo, mlikotoka na leo. Hamuoni tofauti? Kuna mtu ambaye anakuita yaani ukiona mtu bado utaona una tumirusi hujaokoka. Lakini makini mnatoka tu kule mtu hivi. Mwache.
Unaona kanisani. Wacha, wacha. Anaenda. Niko pale kanisa. Boda boda. Niko pale kanisa. Maana tayari nembo ya hapa, jina la Mungu Baba limeandikwa hapa. Ninajua huyu ameokoka.
Amen. Amen. Amen.
Hey, hey, hey. Nazungumza na mtu mmoja hapa, haleluya. Yaani nazungumza na watu. Utakatifu utakuheshimisha.
Amen. Amen.
Mimi mwenyewe nikifika tu popote, oh, chukua, chukua. Twende baba, twende baba. Nikupeleke. Lakini kama upako huna wokovu, wewe umemuuzia shetani. Unaniita mimi? Abe? Ndio nakuja sana kagauni kako na kasiketi kako. Nimesikia Riko ananiita. Ila uongeaje haraka ndio nafika kanisani pumbavu. Mbona unawaibisha wanawake wewe?
Sana.
Mbona unataka kuwaleta kwenye hatari wanawake wewe? Wa WWI, WW na wanawake wa Injili waliojaa mafuta, wanajaa upako wa Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Lazima mama ujiheshimu, hata ndoa yako itaheshimika. Hakuna atakaye kusimamisha. Wanajua huyu ni mke wa mtu. Haleluya, haleluya. Wanajua. Hata wenyewe tu watashauriana. Wewe huyo mbona unaita ita tu ovyo ovyo? Kwanza wewe ufahamu huyo. Ngoja sana. Endelea. Nini wanachoendelea? Huna bunduki, huna kisu, huna silaha yoyote, una utakatifu, una maisha yaliyo bora kuliko vitu vingine. Sema amen. Yaani wewe una msimamo katika Mungu. Ina maana na wanaume waliovaa suruali zao zinatetemeka kidogo kudondoka. Upako wa mwanamke wa Kisima cha Baraka. Sema amina. Upako wa binti wa Kisima cha Baraka unamtetemesha kijana mpaka anaachia suruali.
Shangilia watu.
Sio kabisa wamekuita tu jina mara moja tu. Abe, abe.
Tega sikio.
Yetu masikio yako tuko tu kama antena za nani?
Chap chap.
Sabina. Abe. Unaniita yaani kabla hajaongea umeisha kwa. Unaniita. Bwana tumekuambia. Yule tayari pale mambo. Ndio anakuja sasa. Bukabutula gukwake. Alafu anaenda kuongea na mtu ambaye anakuja hapa naimba na kwaya. Yuko tu. Guso wako kubwa ameweka magazeti hapa. Hapo suruali ikula kukaputula hakujawahi fuliwa miaka 8. Ndio kunatembea. Nimekusubiri maana nimesikia jina langu. Ni kweli. Na mimi ni kwa nimetega mwanangu, nimetega tu. Nimetega mwanangu. Wapi? Ndio naenda kwenye kwaya. Okay. Lakini najua nilipote nimetega mwanangu, lakini hapa lazima kumenasa mwanangu. Unachokiongea ni kweli. Unaanza kusikia mimi nikikukuta mimi na kutandika kofi la kushoto, la kulia na kuongeza na kuinulia na teke. Wewe hufai.
Amen. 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 Amen.
Wanaofaa Hawakai barazani pa wenye mizaha. Wanaofaa hawakai barazani pa wenye mizaha. Sema amina. Pa wenye wakosaji hawakai. Wao wanaangalia safari yao. Yeye anaenda Kyela ama anaenda mjini sokoni, anamaliza vya kwake, anarudi nyumbani. Hawakai barazani pa wenye mizaha. Piga Yesu makofi, haleluya. Hawakai,
Amina. Hai.
hawezi kukaa. Na wafundisha, heri niwe nao wachache makini, lakini tukamwone Bwana.
Amen. Amen. Tukamwone Bwana. Amen. Amen.
Kule kajaza kanisa, mchungaji mwenyewe amejaza mpaka madhabahuni, wanakaa madhabahuni. Kumbe wote ni wezi wa viazi.
Naiba.
Na wewe mwanaume lazima ujihadhari, usikae barazani pa wenye mizaha.
Amen. Sawa.
Nilikuwa nazungumzia mama, baba lazima. Afu wewe inawezekana tunaongozana na wewe makaba, afu naanza kukuzodoa. Ila mchungaji ndoa naye, ila kale kababa kakushoto kale hatari.
Kauli.
Sasa sema mnapouza sabuni
Na mapendezi.
haleluya, yaani kumbe unapouza sabuni mitaani wanajua.
Huyu jamaa huyu.
Kwa kumbe wewe umesikia na tukatepo hatua. Kumbe sikia sauti. Lazima mkapara napoongozana wewe. Anasema, kaka, jana uliniahidi uniletee sabuni, lakini mwambie Bwana nitakuletea tena. Nitakuletea kesho. Naomba nilitingwa kidogo. Haya, haya mpendwa, haya mtakatifu wa Bwana. Mimi nikichwa nasema ndio. Ndio. Kumbe natembea na mtu mtakatifu.
Amen. Amen.
Ndio. Kupu. Kupu. Yaani ulione tu nanenepa ndani ya muda mfupi.
Amen. Amen.
Maana maisha ya Mwakapara yanamuinua Jehova. Wale wahesabu wa mita, umo mnapohesabu mita umo yanamuinua Jehova. Nasema kweli hapa pana watumishi wa Bwana, pana wapaka mafuta wa Jehova. Hata kama watatutukana wapendwa, lakini watutukane, haki yetu isimame pale pale.
Amen. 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 Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mimi nafahamika popote. Ndio maana hata injili ya Kyela nitahubiri, sina wasiwasi. Maisha yangu yote hakuna kwa kusema akasimama akasema, huyu anayehubiri huyo.
Amen.
Mbona hamna mtu hapo? Hakuna. Alafu na nyinyi mtafurahi. Hakuna wa kuniteta. Nimetoka Kyela nikiwa salama. Sina kufuatilia mke wa mtu. Sina kusimamisha vibaibai njiani. Hata hivi ninaposafiri mchungaji, naenda salama narudi salama, maana najua aliyeniokoa ni mkuu kuliko vitu vyote. Piga Yesu makofi. Haleluya. Najua ni mkuu kuliko vitu vyote.
Amen. Amen.
Yeye anaweza yote. Ameniambia hivi, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Ole wake afichaye dhambi. Nani atasema? Atasema tu huyu ana haki kufanikiwa. Huyu ndio washirika wake, ana haki. Ndio waliomfuata wana haki. Ishi maisha na ishi mimi. Mimi sina umbea umbea. Lakini nami nikwambia mchungaji, ati ukanikuta tu kwenye umbea umbea tu fulani, umbea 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 umbea. Hata chuoni unafahamu. Nikaona tu mchungaji huyu ana maneno maneno mengi. Nakaa kimya. Mchungaji Mwanjelwa hivi yupo hapa? Ila yupo hajaondoka. Kimya. Nikimsogelea huyu nakuta mimi sijaongea hata neno moja, yeye masaa matatu. Najua hapa pana mtego hapa.
Ah. Si.
Ndio maana mmoja akasema hivi, ila baba Mungu akusaidie. Umefika hapa chuoni na kuona uko serious sana. Huo userious huo utakupatia kitu. Mimi nakwambia utakuja kuniambia. Kana userious hivyo hivyo. Nimekuona hujawa mbege mbege na si ukoje, si ndivyo ulivyo. Mimi nikanyamaza tu, mimi namsikiliza. Lakini utakuja kuniambia userious huo kaa nao. Nikaona haifai tena. Tena wewe utakuchagua uongozi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sipendi. Siku moja ikatokea vurugu darasani. Sisi hakujisomea, kila mmoja awe anajisomea kivyake. Hakuna hapa. Nini na nini? Wakaongea kule. Hakuna mtu mmoja akatoa nani akasema jamani, hapa jamani tumetofautiana nini? Uwezo. Kama kitu ni kigumu tuwe tunakaa kwa pamoja, tunaelezana, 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 tunaelezana. Nikaona hii. Hamna, kila mmoja ajijue. Okay. Peke yangu nasoma. Utakuta yule mtu ananitafuta yule mtu. John Mwanjelwa, tuko juu huko gorofani. Haya baba nakuja. Kutakuta yeye kwa sababu ananipenda. Wakisha tafakari huko ananiletea. Baba, tuko na tafakari hiki na hiki na hiki na hiki. Kweli mdogo wangu wewe. Mniete, wewe unasoma usiku. Haya maswali lazima kesho yatatokea. Hivi kukufuata ni dhambi. Mpaka wewe tu hivyo. Ukitaka kuishi maisha marefu, kaa tulia na Mungu. Ishi maisha matakatifu. Hakuna aliyeishi na dhambi akapona. Hakuna aliyeishi maisha mabaya akawa salama. Unafikiri miaka nilionayo 50 na kitu hii, unafikiri mimi ningecheza na dunia, ningekuweko leo? Au ungeniona kama hivi, kama kijana hivi? Nimeambia dunia bye bye. Na dunia na yenyewe imesarenda. Leo nilikuwa namwambia mama, nikasema mama, kuna mwanamke mmoja hapa Mafifi anataka matai na mimi. Lakini nitamchoma. Nitamchoma. Akasema wamekuchokoza? Ila huyo nataka kumtoboa. Na nimeanza mchana wala kumtoboa. Na nitamtoboa mimi na atajuta. Na anatoboa sehemu mbaya mbaya ili kama kufa afe. Natoboa. Hawezi kwanza kucheza na mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mpaka mafuta wa Bwana. Hawezi kucheza. Na wewe usicheze na dhambi. Ameona katika ulimwengu huu wa mwili, amekanywa meno yake, ameona hakuna hapa. Amekanywa hamna. Ndio anaanza kuninyatia mimi usiku. Anakuja. Aha. Umekuja. Njoo. Nikutoboe. Leo umepita hapa, ameniangalia nusu. Unaniangalia, nimeanza kukutoboa. Na nitakutoboa usipoacha igereke. Nini? Najiamini.
Amen, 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 amen.
Lazima maisha ya mtu aliyeokoka ujiamini kwamba mimi nimeokoka, mbingu zimenikubali na mbinguni naingia.
Amen, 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 amen.
Ndio maana ya kuokoka. Unafikiri maana ya kuokoka ni kusuasua tu hapa? Kuna mtu ananielewa vizuri? Mimi najenga kanisa, sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Ya nini? Mimi mchungaji nimekosa nini? Kula na kula, kuvaa na vaa. Kwa neema ya Mungu.
Unafikiri kwamba ukiililia sana hii dunia ndio na wewe itakufanya eti itakusaidia siku ya kufa? Haiwezi kusaidia. Kanisa, mimi niwaambie kanisa, binti zangu, baba zangu, mama zangu, penda kuishi maisha matakatifu, utamwona Mungu. Hebu nisomee kitabu cha mwisho nikuache. Tumalizie somo Ijumaa. Soma Mithali. Mithali 4 mstari wa 14 hadi wa 16.
Unasema, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Igeukie mbali ukaende zako.
Ndiyo.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Unaona? Hebu rudia huo mstari huu. Hawalali mwakapala. Hawana usingizi. Lengo lao ni kufanyaje hapo? Wanamtafuta mtu wa kumwangusha. Rudia mwanangu.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema jiepushe na watu wa namna kama hiyo. Maana wao hawalali, hawana usingizi, hawawezi kulala mpaka wameharibu na mpaka wamemwangusha mtu. Yesu wetu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na kufundisha haya kwa kukupenda. Ukiishi maisha matakatifu ni utajiri kwako. Utatajirika duniani na mbinguni pia. Ishi maisha matakatifu kama muone Bwana. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kwenye ndoa yako ishi hivyo. Tuliooa tuishi maisha matakatifu. Tuheshimiane. Tusiparuane. Viwepo visiwepo, tujifunze kuishi maisha matakatifu. Hawalali, hawana usingizi. Anasema jiepushe na njia ya wakosaji, usifuatilie. Ukifuatilia njia ya wakosaji utakufa na wewe. Mwenye amani mmoja mpigie Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki. Bwana wetu ni wa kutenga, anatenganisha giza na nuru. Sasa sisi ni wa nuruni, kwa tusiite giza ikakaa kwetu. Giza inahitaji itoke alafu ibaki nuru. Na hapa kanisani panahitaji giza tuiondoe, ibaki nini? Nuru. Simama kwa miguu yako.